Maafisa elimu mikoa, maafisa elimu wilaya, maafisa elimu taaluma, SLOs na wote wa idara za TEHAMA kwa upande wa elimu, na ndugu wanahabari, nimewaita kwa jambo moja kubwa la mustakabali wa elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba leo hii tarehe 21 mwezi Agosti 2020, wenzetu kupitia katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania wameweza kutangaza matokeo ya vijana wetu wa kidato cha sita waliofanya mitihani yao hivi karibuni. Tukumbuke kwamba nchi yetu ilikumbwa na tatizo la corona na tulisimamisha masomo kwa kipindi kadhaa, lakini baadaye kutokana na hali nzuri na usimamizi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kurejea masomoni. Lakini jambo la kwanza ilikuwa vijana wa kidato cha sita ndio walioanza kutangulia, wakapata muda wa kujiandaa na baadaye kuweza kufanya mitihani yao. Sasa baada ya kufanya mitihani ile, leo hii matokeo yametoka. Nilipenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu vijana wetu walivyofanya mitihani salama, lakini halikadhalika mchakato wa usahishaji mpaka ulipofikia mwisho chini ya Baraza la Mitihani Tanzania. Naomba niwashukuru sana Baraza la Mitihani Tanzania kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya nchini mwetu, ambao sisi tukiwa kama TAMISEMI, sisi manake ndio waraji wenyewe wa huduma za Baraza la Mitihani, ambao vijana wetu wana kila sababu ya kufanya mitihani. Baadaye Baraza la Mitihani Tanzania linasimamia utaratibu wa utoaji wa mitihani na mwisho wa siku kutoa matokeo. Sasa leo hii matokeo yametangazwa. Kutangazwa katika matokeo hiyo imetuonyesha kwamba nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana katika swala zima la sekta ya elimu. Na hili nikaona kwa sababu eneo langu mimi ninasimamia elimu kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha sita, na bahati nzuri leo hii matokeo yametoka. Tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, la pili kulielezea haya matokeo yaliyotokea leo. Binafsi leo nimejawa na furaha kubwa sana kuona matokeo ya vijana wetu waliofanya yameweza kutangazwa, lakini kilichonipa faraja kuona kipindi cha miaka 5 mfululizo tumeendelea kufanya vizuri katika sekta ya elimu. Katika matokeo ya sasa hivi ambayo yametoka leo hii ya kidato cha sita, tunaona ufaulu sasa umepanda kwa vijana wetu wa kidato cha sita kutoka asilimia 98 ile ya mwaka jana mpaka asilimia 99.51. Haya ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio haya kwa kweli inaonekana kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Dr. John Pombe Magufuli, nchi yetu imeendelea kufanya vyema katika eneo la taaluma. Binafsi niwashukuru sana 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 walimu wote waliohakikisha vijana hawa wanapata masomo vizuri, lakini washukuru sana maafisa elimu mikoa ambao saa hizi naongea nanyi mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana maafisa elimu mikoa. Lakini hali kadhalika niwapongeze sana maafisa elimu wilaya, wale wanaosimamia taaluma na hali kadhalika wanaosimamia mambo ya vifaa, takwimu na mambo mengine. Jambo hili na wale watu wa TEHAMA, kwa umoja wetu sote tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha vijana wetu wanafanya vizuri. Kwa hiyo binafsi, licha ya kuwapongeza hawa wote waliosimamia, hali kadhalika naomba niwapongeze wanafunzi wetu. Japo walienda shuleni wakiwa na stress kubwa sana kipindi kile, lakini Mheshimiwa Rais alitengeneza mazingira rafiki ya kuwafanya vijana wasiwe na hofu, waliweza kushiriki mitihani yao vizuri, na mwisho wa siku leo hii ndio tunaona kwamba vijana hawa wamepata ufaulu wa asilimia 99.51. Haya ni mafanikio makubwa, tuna kila sababu ya kujivunia. Lakini mafanikio haya yanaashiria kwamba uwekezaji uliofanywa na Dr. John Pombe Magufuli ndani ya miaka 5 ambao tumetumia zaidi ya shilingi trilioni 1.09 katika programu ya elimu bila malipo ambayo imehamasisha sekta ya elimu nchini mwetu, lakini uwekezaji zaidi ya shilingi bilioni 588 iliyojielekeza katika kuwekeza miundombinu. Jambo hili halikutuacha bure, na mwisho wa siku tumeweza kupata mafanikio makubwa. Na hili linaendana sambamba na swala zima la kuongeza idadi ya walimu ambao katika kipindi tofauti tofauti nimeelezea kwamba jinsi gani ndani ya miaka 5 walimu wa kada mbalimbali waliweza kuongezwa kwa lengo kubwa ni kwamba kuongeza rasilimali watu ambayo inaweza kutusaidia katika kupeleka elimu yetu mbele. Leo hii tunaona mafanikio makubwa, ufaulu wa asilimia 99.51 Ni ufaulu mkubwa sana. Kwa hiyo binafsi, ambapo Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la kuweza kuhakikisha kama TAMISEMI nasimamia swala la elimu, la utoaji wa elimu katika mamlaka serikali za mitaa, binafsi ni upendo kuwashukuru wote wadau wote kwa hii kazi kubwa tuliyoifanya kwa pamoja. Lakini faraja kubwa ambayo mwaka huu tumeona kwamba wanafunzi waliopata ufaulu kati ya daraja la kwanza mpaka daraja la tatu hawa takriban asilimia 97.74. Haya ni mafanikio makubwa, maanake kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la tatu ina maana kwamba asilimia 97.74 ya wanafunzi waliofanya mitihani ya kidato cha sita, ina maana hawa sasa wana uwezo wa kwenda vyuo mbalimbali, kujiunga na vyuo mbalimbali aidha ndani ya nchi au nje ya nchi. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa katika swala zima la mchakato wa elimu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ikawa hiyo haitoshi, nilizungumza katika vipindi mbalimbali na tukifanya rejea kwamba mkutano wetu tuliofanya Mwanza mwaka 2017, nilisema wazi kwamba tuna kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Na kazi hii inaonekana na mwenendo wetu katika shule zetu hasa za umma, jinsi gani zilivyokuwa zikifanya. Kwa kweli nilizungumza wazi kwamba tutataka tufanye mabadiliko makubwa sana katika sekta ya elimu, hasa katika shule za umma, tukifahamu kwamba shule zetu za umma zilikuwa hazifanyi vizuri huko mwisho, huko mwanzo. Na nilisema kwamba jambo hili litaenda kwa awamu kwa awamu. Nikasema itapofika mwaka 2018 na 19 hatutopata mafanikio makubwa sana katika sekta ya elimu hata katika shule za umma upande wa shule za msingi na sekondari kidato cha 4, lakini tutaanza kuona hali nzuri inatokea katika matokeo ya kidato cha sita. Na ndio maana mnaona kuanzia mwaka 2018 sasa kidogo trend ikawa imeanza kujitokeza. Na ninyi wanahabari mnakumbuka kwamba mwaka jana nilizungumza mpango wetu sisi itapofika mwaka 2020 matokeo ya kidato cha sita tuwe tumeweza kuingiza shule za umma zisizopungua shule sita kuingia katika shule bora kwa matokeo ya kidato cha sita. Lakini nikasema wazi kwa shule zetu za O-level haya tutaanza kuyaona mnamo mwaka 2022 kwa sababu ndio mpango wetu unapokwenda. Kwa hiyo shule za O-level tunatarajia kwamba mpaka 2022 tutaanza kuona trend sasa za shule za umma zikiingia zikipambana vizuri katika 10 bora. Lakini na shule za msingi bado kidogo tuna nafasi kidogo mbele. Lakini nikasema matokeo ya kidato cha sita tutaanza kuyaona mwaka 2020 ambao vijana wetu si chini ya shule sita kwa mpango ambao nilipanga na wataalamu wetu tulitarajia ziweze kuingia si chini ya shule sita za shule za umma katika 10 bora. Naomba ndugu wa Tanzania niwajulishe katika matokeo ambayo yametangazwa leo na Baraza la Mitihani Tanzania, sasa malengo yetu tuliopangwa si chini ya shule sita tumefanya outstanding performance. Baada ya kuingiza shule sita kati ya shule 10, tayari shule 8 kati ya shule 10 kwa mara ya kwanza zimeingia katika 10 bora. Hii ni fahari kubwa kwa sekta ya uwekezaji chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini faraja kubwa katika hilo, kati ya shule hizo shule tatu kati ya hizo zimeingia shule 10 bora, shule tatu zina asili ya shule za kata, ambao shule ya kwanza ni shule ya Kisimiri, mnaifahamu Kisimiri. Shule hii asili yake ni shule ya kata. Baadaye tukaisema shule hii itakuwa na form 5 mpaka form 6, na bahati nzuri shule ya Kisimiri haijawahi kutuangusha toka ilipoingia katika kiwango cha kutoa elimu ya kidato cha 4 kidato cha 6 mpaka hivi sasa ni shule ambayo haitoki ndani ya tatu bora, na mwaka huu imeendelea tena kushika kinara yake kuwa shule kinara ndani ya taifa letu la Tanzania. Lakini sio shule hiyo peke yake. Kuna shule ya Wande Teta iko Arusha pale, ni shule ya kata halikadhalika. Mwaka huu imekuwa miongoni katika shule zilizoingia katika 10 bora. Lakini halikadhalika shule yetu ya Garapo Dareda, shule ya Dareda mwaka jana ilifanya vizuri na mwaka huu imefanya vizuri tena. Shule ya Dareda mwaka huu imeingia katika shule 10 bora. Kwa hiyo unapozungumza kati ya shule 10 bora Tanzania, shule tatu ni shule za kata. Kati ya shule 10 bora Tanzania, shule 8 ni shule ya serikali. Haya mambo niliyazungumza na wanahabari mwaka mmoja na nusu uliopita, na wengi walikuwa wanaona kama ni jambo la lisilowezekana. Sasa inaonekana jambo lile limewezekana. Lakini matokeo mkikumbuka, mkirifaa matokeo ya mwaka jana kidato cha sita, takriban tuliingiza shule zipatazo kama 50 na ambazo ziliingia katika shule 100 bora. Lakini kwa mwaka huu manake zimeongezeka zaidi. Kati na sasa hivi wataalamu wangu wanaendelea bado kufanya analysis, lakini kukaunti haraka haraka zaidi ya shule 58 kati ya shule 100 maana ni shule za umma. Mambo haya zamani tulikuwa hatuyaoni. Zamani katika shule za umma ukiweka shule 100 bora unaweza kukuta sengine una shule 10, 12 basi peke yake. Kwa hiyo inaonekana kwamba sasa katika uwekezaji ambao unafanywa na serikali hii ya awamu ya 5 umezidi kuleta mafanikio makubwa sana. Na hili ndiyo maana nimeona hata vijana wetu wa kidato cha 5 ambao sasa hivi tumewapeleka mashuleni, Niliona wazazi wengi sana wakiona sasa shule za serikali zimekuwa shule pendwa, wamekuwa wakimbilia shule za serikali. Hili ni jambo la faraja kubwa sana kuona kwamba sasa, nilisema mimi ni miongoni mwa viongozi ambao ninapenda ushindani kati ya shule za umma na shule za binafsi ambao ndio tunakuza elimu yetu. Ushindani ule sasa ndio tunaona hivi sasa ambao unaenda mwisho wa siku ni kwamba tunaenda kutengeneza taifa bora. Kwa hiyo binafsi nilitaka kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza wazazi wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala zima la kuwasimamia watoto wetu kuweza kupata elimu, lakini pongezi kubwa ziende kwa walimu wetu wa Tanzania wote ambao kwa kweli kwa hakika wamefanya kazi kubwa sana ndani ya kipindi hichi. Lakini siwezi kuwaacha wadau mbalimbali ambao tulishirikiana nao pamoja kuhakikisha tunawaandaa watoto. Kumbukeni kipindi hichi kilichokuwa cha corona, wadau mbalimbali walijitokeza katika kuhakikisha tunashirikiana na serikali katika kuwawezesha hata watoto walipokuwa nyumbani waweze kupata elimu. Kwa mfano, tukiangalia sisi kama TAMISEMI, lakini Wizara ya Elimu kwa umoja wetu, Baraza la Mitihani, taasisi yetu ya elimu TAI, lakini hali kadhalika wadau mbalimbali, kwa mfano wadau kutoka Global Education Link ambao mnakumbuka tulitoa vipindi vya moja kwa moja kupitia television zetu. Vilikuwa vikiwaandaa watoto wetu kujifunza jinsi gani wanajiandaa kimitihani kipindi cha COVID, ambao walikuwa wanaandaliwa kwa utaratibu wa kuwa mahiri katika ujibuji wa mitihani. Na jambo hili nilitoa katika ukumbi huu kwamba vijana wetu tunawaandaa vizuri. Na hivi inanipa ishara kwamba tumeweza kufanya vizuri sana katika kipindi hichi cha kwanza cha COVID kujiandaa vizuri, lakini hali kadhalika vijana wetu wameendelea kufanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha sita na matokeo yake yametoka leo hii. Tuna kila sababu kama Watanzania kujivunia kwamba kwa mafanikio yao makubwa tunaona Tanzania sasa inasonga mbele sana. Lakini jambo hili kama mnavyokumbuka kwamba ofisi yangu nilianzisha kabisa a Minister Award ambao mwaka jana mnakumbuka kwamba tulitoa zawadi maalumu kwa watoto na shule zilizofanya vizuri ndani ya Tanzania. Jambo hili nilianza kulitoa makusudi mwaka jana. Lengo langu kubwa lilikuwa ni nini? Ni kusababisha sasa kuleta hamasa kama serikali, kuhamasisha wadau mbalimbali wa elimu, ina maana kwamba ikiwemo wanafunzi, walimu wanaosimamia elimu, lakini hata mikoa na halmashauri zao jinsi gani zinasimamia elimu. Jambo hili mwaka jana nakumbuka tulifanya pale Mlimani City, ambalo lilileta morali kubwa sana kwa wadau mbalimbali wa elimu kuweza kuona kwamba tuna kila sababu Tanzania kwamba kuona jambo hili ni jambo jema. Katika Minister Award ambayo niliamua kuianzisha makusudi kama ni jambo la kwanza kama serikali ikifanya jambo kubwa. Na naomba niwaambie wadau wote mwaka huu tutalifanya tena Mungu akijalia. Lengo langu ni kwamba hamasa hii iweze kusonga mbele. Na naomba niwaambie ndugu wa Tanzania kwa ujumla wetu, kazi yetu tunaendelea kuifanya uwekezaji huu mkubwa, na siku zote nimesema leo hii kwa mfano takriban shule kongwe zaidi ya 73 zimekamilika na shule 13 ujenzi unaendelea. Tumebakisha shule tatu kati ya shule kongwe ambao tuna mpango shule hizo tuweze kuzimaliza. Lakini mnaona maajabu makubwa katika shule hizi za kata zetu. Mnaona shule za kata sasa zinapambana, hata shule kongwe zinaacha nyuma. Ukiangalia katika rekodi hapa, nikiangalia hizi rekodi za shule za umma, kati ya shule za kata nyingi zimefanya vizuri hata kulinganisha shule kongwe. Ina maana ni waombe wazazi, wakati mwingine matokeo yakitoka, mtoto akiambiwa amechaguliwa shule fulani kwa sababu ile shule mtu haioni, anaona kama haina jina, mzazi anakimbizana kutaka mtoto wake kumbadilisha shule, yani kumhamisha shule. Kumbe kinachotakiwa ni concentration ya mtoto. Serikali tumejipanga watoto wote wakapata elimu. Sisi sasa hivi hatuchagui shule, shule hata ukikuta huko ndani bado itaendelea kufanya vizuri. Na hii ni heshima kubwa sana ambayo tumejiwekea sasa hivi. Si shule kongwe peke yake, hata shule za kata zile ambazo sasa hivi tumezi upgrade zinaotoa elimu ya kidato cha sita, zote sasa zinafanya vizuri. Na haya ni mafanikio makubwa sana ambayo sisi wa Tanzania tuna kila sababu kujivunia. Nimeona ni vyema kwamba tupeane taarifa hii kwamba kuona kazi kubwa ambayo imeendelea kufanyika. Binafsi niwashukuru sana, niwapongeze watoto wale waliofanya vizuri, wanafunzi wetu ambao sasa na imani wanafunzi hao watakuwa tayari sasa kujiandaa katika masomo yao ya siku za usoni, ambayo asilimia 97.74 sasa tunajiandaa kwamba tuione katika vyuo vikuu, ambapo huko sasa wataenda kukutana na dadangu au pacha wangu Mama Ndalichako akiwa anapokea katika vyuo vyake vikuu. Kwa lengo kubwa ni kwamba tuijenge Tanzania yetu, Tanzania viwanda, na tuna kila sababu tushirikiane kwa pamoja. Ndugu wanahabari, niwashukuru sana, lakini binafsi tumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli aliyotupeleka katika swala zima la uelewa huu wa kazi ambao tumepata mafanikio makubwa. Lakini naomba niwaambie sisi kama TAMISEMI malengo yetu yako pale pale. Mwakani manake tunatarajia watu wengine wajipange, tutafanya vizuri zaidi zaidi ya hapa inshallah, Mungu akijalia.